Kwa hiyo miongoni mwa sharti za kufanya kitendo kikubaliwe ni kwamba ndani yake imo ikhlas lillahi tabaraka wa taala, ya pili kuwe mutabaatu li rasulillah sallallahu alayhi wasallam. Na ikhlas, ndugu Waislamu, akasema Ibn Abbas radhiyallahu anhuma ya kwamba almukhlisu fi amalihi kalmashi ala thara la yura atharuhu la yusmau khatuhu walakin yura atharuhu. Akasema Ibn Abbas ya kwamba mwenye kufanya ikhlasi katika matendo yake ni kama vile mtu anayetembea juu ya mchanga katika desert. Mtu huyu haisikilikane nyayo yake anayopiga, walakin inaonekana athari yake anayoiacha. Hii ndio mfano ya mtu anayefanya ikhlas katika amali zake, ndugu Waislamu. Kwa hiyo la budda bil ikhlas, wal ikhlas la budda an takuna au an yakuna qabla al-amali wa fi al-amal wa ba'da al-amal. Ni lazima ikhlas iwe kabla ya kufanya kitendo na katika kitendo na baada ya kitendo. Ni marahili tatu lazima hakikisha ikhlas iko ndani ya amali unayoifanya, ndugu Muislamu. Kwa hiyo elewa ya kwamba al-mukhlis fi amalihi kalmashi ala thara la yusmau khatuhu walakin yura atharuhu wala quwwata illa billah.